Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika vipindi vilivyopita kuna mada ambayo tulisema vipi mtu anaingizwa uchawini, yaani vipi mtu anaweza yeye kuingia uchawini. Tukazitaja sababu kadha wa kadha, aidha mtu kimaradhi, aidha mtu kutaka ubabe, yani yeye aonekane ni mwamba katika kijiji au katika mji au katika mtaa au katika jamii fulani, aonekane yeye ni mwamba. Sehemu ya pili tukaeleza na vya kueleza, au kutaka cheo. Mwingine anataka cheo mpaka kwenye huko kwenye uchawi wenyewe huko, yeye anataka cheo, au kutaka mali, au mtu hasidi, yani mtu hasidi kupokea uchawi basi kwake ni kitu ni kepesi sana, wala sio kitu kigumu. Tukaja vipi mtu anaingizwa kwenye uchawi, tukasema kwamba mtu anatumiliwa jini ambaye anaitwa ni cheketu, jini huyu wa kichawi. Jini huyu anatumilizwa kwa huyu mtu ili amtengeneze saikolojia yake iwe saikolojia ya kichawi. Tukaenda tukasema namna vitu vitakavyomtokea mpaka anafunguliwa sasa macho akijikuta yuko uchawini. Alafu huyu jini kidogo tunataka nikumbushe, akishatumilizwa kwako huyu jini wa kichawi, kwa wale wanaofuatilia vipindi, wachawi wote duniani wakikuona tu wanajua kwamba yule pale mwenzetu. Huyu jini akishatumwa kwako, uko naye, huyu jini wa kichawi huyu, wachawi wote duniani wakikuona tu wanakujua kwamba huyu ni mwenzetu, aidha yupo anataka kuamiliana na sisi, na watakupenda sana. Na jini huyu utakapokuwa naye, basi hukutengeneza kiwiliwili chako na roho yako na mfumo wako wa maisha kuwa mtu katili, yani mtu wa roho mbaya, roho mbaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri na mashetani hawa wa kijini wanaotumiliwa na wachawi na washirikina katika kutuharibia sisi wanadamu. Wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, tulisema kwamba mtu anaoteshwa, anaota yuko sehemu kadha, anaota anakula nyama, anaota kabeba maiti, anaota yupo kaburini, anaota yupo sehemu hii, anaota yuko sehemu ile, yuko kwenye mibuyu, yuko kwenye miti mirefu, kwenye mapango, kwenye mabonde, kwenye mamilima. Anaota mara nyingine analima yeye mwenyewe au anakuta watu wanalima. Anaota vitu kama hivyo, lakini ipo siku vile vitu vitakuja kwa njia ya nusu ndoto, nusu hali ya kuwa wajitambua. Mpaka mwenyewe ukiona hadithi utasema kipindi linatokea lile tukio bana, nilikuwa nahisi kama vile naota, lakini kama vile niko macho, walikuja watu sampuli hii, nikafanywa hiki, ikawa hivi. Sasa ile ukijikuta hivyo, tunasema ndio ni safari ya kupelekwa uchawini, imeshakucha au imeshapamba moto. Baada ya hapo tukasema kwamba mtu iko siku anafunguliwa kabisa, anajikuta kwamba sasa yuko pamoja na wale wachawi. Akishafika pale sasa ndo anafunguliwa macho, anamuona huyu fulani, huyu fulani, akiwa timamu kabisa. Hata usiku ule kama ametolewa usiku, hata asubuhi akiamka anajua kwenye kikosi fulani nilikuwa na fulani, nilikuwa na huyu, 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 tulikuwepo pale usiku sote. Wapenzi watukufu, kishaingia ukaingia kwenye hiyo level tayari wewe ushakuwa mchawi, na hapo sasa unaanza kukabidhiwa zana za kichawi.
Hapo watakukabidhi zana zao za kichawi na watakwambia marufuku kutaja, marufuku kusema, marufuku kusema chochote. Miongoni mwa zana utakalokabidhiwa za kichawi, kuna kifaa special utapewa cha kichawi. Hicho huwa kinakamatwa mkono wa kushoto cha kichawi hicho ndo kinachompa power mchawi yoyote, anapenya kokote, anakwenda kokote, saa yoyote, time yoyote. Kuna ndugu yangu mmoja, yeye siku moja aliwahi kumkamata mchawi akampokonya kile kidude shekhe. Wazee wa kijiji kile walikuja kumpigia magoti yule bwana, tunakuomba, tumekubali, lakini tunakuomba turudishie. Na ukimdiriki kumpokonya hicho kitu hicho, basi huyo kashakufa tena, huwa haponi. Sasa unakabidhiwa hicho kifaa, sasa ndio utakuwa unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu fulani hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui kama wewe umeingia. Ukaweza kumdhuru mtu fulani hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui. Ni kifaa special cha kichawi unapewa, unashika mkono wa kushoto. Ukiamua mimi nipae kupaa hewani, niamue kupaa hewani, basi utakuwa anapaa hewani huyu mtu. Mshanifahamu vizuri kwa hicho kifaa. Yaani akikikamata tu kinakuwa, yani kiufupi, kimtazamo kama ni dude fulani, kidude fulani cha kichawi ambacho kinatengenezwa na majini na mashetani wa kijini, ndio anakabidhiwa hicho. Baadaye anakabidhiwa na zana zingine, anakabidhiwa na zana zingine za ukatili, anakabidhiwa na zana zingine, anapewa sasa nyakati aishije fulani, tunataka tumwandame kadha. Sasa kitakachotokea mpaka atakuwa ameingizwa pale, siku ile ataondoka na hofu. Je, niseme nisiseme? Je, nimwambie mtu kilichonitokea usiku wa jana? Nisimwambie? Lakini sasa wale mabwana wameniambia nikisema wataniua. Mtu anaona bora salama nisife, nibaki salama, bora nisiseme. Au ngoja nikae nisikilizie, nitakuja kusema. Kitendo cha kusema usikilizie, kishapita mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, ujue tayari unaanza kuzoea ile hali. Mwisho wa siku utasema ah, basi tu bora tu nikubaliane na matokeo, au nikisema niwaache tena. Kadri unavyokwenda mbele zaidi, ukisema utoke ndio watakuua kweli. Sasa watukufu, wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, baada ya kushakabidhiwa sasa zile zana pale, wanaanza kupewa majukumu. Ushakuwa mchawi sasa kamili pale, wanaanza kukwambia tunataka nyumba uende kwa ustadhi fulani, yule ajifanya asomea somea sana yule, nenda pale kwanza, tunataka ndio. Ukienda pale mara nyingine, kama huyo shekhe ni mtu wa dua, au huyo shekhe au huyo mtu uliotumwa ni mtu wa kusoma adhkar, au amejikinga na kinga za kisheria, basi utakuta mtu mara anapigwa shoti, mara mtu mwingine atakula anarudi kule anakaa anafikiria, da, kumbe kazi yenyewe ndio hii, mateso matupu. Nimekwenda nyumba fulani nimepigwa, nimekwenda nyumba fulani akirudi kuacha, msisitizo wao ni ule ule, ukiacha tunakuua. Hizo ndio sifa za wachawi, na wachawi ndivyo namna wanavyofanya, ndivyo wanavyokukabili na wanavyokuingiza kwenye uchawi. Baada ya hapo wataanza kukuchukua na kukukabidhi majukumu na kuanza kwenda makaburini sasa, kwenda kuchimba maiti mbalimbali, kwenda kufukua maiti mbalimbali kichawi na kuzibeba kuzipeleka Giningi. Na huo mkusanyiko wa watu mara nyingi unatokea, kuna sehemu panaitwa Giningi. Giningi ni sehemu wanapokusanyika wachawi kwa ajili ya mambo yao, mikutano yao, mambo yao, namna ya kuwaumiza watu, wanakusanyika hapo. Hapo Giningi kuna kiti special kinakaa, huyu anakaa yule mchawi wao mkuu ndo anakaa kwenye hicho kiti. Kinasemekana hicho kiti kinakuwa na ngozi ya binadamu. Naudhu billahi min dhalika, Mungu atukinge na balaa hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu amsamehe mchawi na mshirikina, shekhe, anasamehe tu vitu vingine. Sasa swali basita, swali dogo. Je, ukishajijua sasa upo katika hali hiyo, ukishajijua sasa ndo ushaingizwa uchawini, na je, wewe mwenyewe unatoka toka vipi katika ule uchawi na utajikinga vipi kutokana na masaibu ya kichawi ili uendelee kubaki na amani, uwe mtu wa kawaida? Hapa ndipo penye kasheshe na ndipo watu wengi pana washinda. Mwingine anaona nikitoka nitakufa, bora nibaki uchawini. Nikitoka uchawini nitakufa, bora nibaki huku.
Huku kwenyewe pia majukumu nayopewa siyapendi katika nafsi yangu, ninafanyeje? Watukufu wapenzi na wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tutakuja kumalizia kipindi chetu vipi mtu ataweza kujitoa katika uchawi na vipi ataweza kujilinda na wachawi ili wasiweze tena kumdhuru. Tutakuja kumalizia kipindi chetu ili kila mmoja awe amefaidika na mtiririko huu wa vipindi hivi, namna wachawi wanavyomuingiza mwanadamu katika uchawi, na akishaingia mle vipi anatakiwa ajikwamue atoke. Tumesema ukishafunguliwa lile pazia ukaambiwa sasa bwana, sasa kwa sasa hivi tayari upo uchawini, basi ukabidhiwa zana za kichawi ili na wewe sasa uanze kufanya majukumu ya kichawi. Baada ya hapo, kinachokuja kutokea wapenzi watukufu ni kuanza kupita sasa majumbani, kuanza kudhuru watu kwa wale ambao utakaotumilizwa uende ukawafanyia hayo madhara. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi, tunaelimishana kuhusiana vipi mtu anaingizwa uchawini na vipi mtu akiingizwa uchawini anaweza kutoka. Je, anatoka tokaje? Na je, akishatoka awe mtu sampuli gani ili wachawi wasiendelee tena kumdhuru. Usiache kufuatilia kipindi chetu kijacho kinachokuja. Usiache kusubscribe, usiache kushare kwa wengine ili wapate faida. Mada hii ni moto, mada hii ni muhimu sana. Hata kuna mambo ukiona unaanza kuyaonaona usingizini, basi jijue inawezekana kuna jambo special laandaliwa kupelekwa wewe uchawini pasina mwenyewe kutaka. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wanaambiwa, hii huwa inatokea sana hii. Yaani unakuta mtu anaambiwa, nani, mtu analalamika, mi bana watoto wangu wananiita mimi mchawi. Yaani mtu mama watoto wake wanamuita mchawi, lakini mimi mbona huo uchawi siujui? Mwingine anakwambia, mtu binti tu anakwambia bana, mimi mtaa mzima wananiita mchawi, lakini mbona huo uchawi siujui? Sasa wapenzi watukufu, hapa tayari ushatumilizwa huyu shetani wa kijini cheketu, uko naye na unatolewa usiku pasi na wewe kujua, basi unakuwa kama mchawi kama wachawi wengine, japo wewe mwenyewe hujui vile vitu unavyofanyishwa katika ndoto, basi ujue kwamba tayari wewe ushaelekezwa kibla, kuelekezwa uchawini. Kwa ajili hiyo unatakiwa uchukue tahadhari, na hata kama utaingia basi tutakuja kuelekeza unatoka toka vipi na unajikinga vipi. Hili ndio tutakuja kumalizia katika kipindi kijacho. Usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Hapa tuna Quwwatu Rajul kama mnavyoiona, na hapa kuna Itulul Umri ya kurefusha umri, yani ya kurefusha maumbile kwa wale wenye maumbile kidogo dhaifu dhaifu. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما.